We are in divine worship. Let me welcome all of you this moment to raise as the cantiers comes to sing our key song is Swahili. So let we all raise as we are going to sing the song.
Tunaendelea kuona makuu yako yakitangazwa katika makambi haya ya Mkono Vision. Tunajua ni wapi ambapo umetutoa mpaka kufika siku ya leo. Jina lako likahimidiwe. Tunaona makuu yako. Asante kwa zawadi ya pumzi ya uhai uliotupatia. Tunasema asante sana. Hata hivyo pia umetupatia chakula siku ya leo, miili yetu inaendelea kuburudika. Mungu, asante sana. Asante kwa sababu kambi nzuri hili ulipanga kwamba siku ya leo tungeweza kufika hapa, wanafunzi wote walioko hapa, na kama kuna yeyote ambaye ana matatizo ya ugonjwa akitoka hapa akapone kwa jina la Yesu. Tutengenezee mazingira mazuri Baba. Wewe ninakuamini kwa sababu hata hivyo wewe ni rafiki yetu, tunapokuomba unatusaidia. Kwaya zilizoko hapa tunazikabidhi mikononi mwako. VOB wanaposimama, kwaya Mkono Vision inaposimama, hata mama mchungaji anaposimama, mibaraka yako ikatamalaki kwenye mkutano huu. Na hata kwa hiyo Mungu, tunajua kwamba pumzi tunayovuta sio saizi yetu na sio haki yetu, lakini kwa sababu ya upendo wako wa uumbaji umefanya tumekuwa na pumzi ya uhai, haujatutenga. Jina lako likahimidiwe. Kila aliye na nafsi aliyoko hapa asifu kwa kusema amina.
The sweet melody from the VOB member to welcome the preacher. May the Lord God be with you this afternoon.
Hayupo na hatakuwepo tena, atakaye acha enzi yake aje atufie. Wanadamu Uzuri wako na kwa wasio wema. Umekuwa mvumilivu, umetubariki bila kubagua. Siwezi kueleza uzuri wako Bwana. Hayupo na hatakuwepo tena, atakaye acha enzi yake aje atufie. Wanadamu tulivyo na ubinafsi wetu, hata kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana. Ulishuka kunitafuta popote nilipopotelea, ulinikuta sieleweki au kuniacha kamwe, ukaamua kunifia kifo kile cha aibu, haukujali wingi wa dhambi nilizokuwa nazo. Hayupo na hatakuwepo tena, atakaye acha enzi yake aje atufie. Wanadamu tulivyo na ubinafsi wetu, hata kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana. Nilishangaa tena ulipotamka utakuja kunipeleka kwako kwenye makao ulikoandalia watu wako. Nitafurahi nikifika huko, nionane na washindi wenzangu, tukipongezana kwa kushinda magumu ya dunia. Hayupo na hatakuwepo tena, atakaye acha enzi yake aje atufie. Wanadamu tulivyo na ubinafsi wetu, hata kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo gumu sana. Hayupo na hatakuwepo tena, atakaye acha enzi yake aje atufie. Wanadamu tulivyo na ubinafsi wetu, hata kujitoa kwa ajili ya wengine
Ninyi nyote.
God is good.
Bwana ni mwema.
You can do better.
Mwaweza kufanya vizuri zaidi.
You can do better.
Mwaweza kufanya vizuri zaidi.
God is good.
Mungu ni mwema.
Bwana ni mwema wakati wote. Seba wawiza pya makanza. And today again, we want to learn from the Word of God.
Na leo tena tunataka tujifunze katika neno la Mungu.
And the Word of God comes from the book of Mark.
Na neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Marko.
In the book of Mark, it is a book where it presents Jesus as a servant.
Katika kitabu cha Marko ni kitabu ambapo kinamuonyesha Yesu kama mtumishi.
So whatever he does, he does it as a servant.
Chochote anachokifanya anafanya kama mtumishi.
This is what we learn in the book of Mark.
Hichi ndicho tunachojifunza katika kitabu cha Marko.
And this is what we discover in the book of Mark, that there are many things.
Hichi ndicho tunaweza kugundua katika kitabu cha Marko. Sasa kuna mambo mengi.
That is why when you read the book of Mark, you will discover something, that there are many actions that are recorded in the book of Mark
Ndio maana unaposoma kitabu cha Marko utagundua jambo kwamba kuna matendo mengi ambayo yameweza kuandikwa katika kitabu cha Marko
which are not recorded in any gospel.
ambayo hayajaandikwa katika kitabu kingine chochote.
That is why when you're reading the book of Mark, you will discover how Jesus, he was doing some action and he was a servant.
Unapokuwa unasoma kitabu cha Marko utagundua kuwa Yesu, namna gani Yesu alikuwa akifanya matendo na alikuwa ni mtumishi.
And there is a word that is more popular.
Kuna neno ambalo halijulikani sana, ambalo linajulikana sana katika kitabu cha Marko.
It is more popular in the book of Mark. The Bible says, immediately, immediately.
Biblia inasema hapo hapo, hapo hapo.
When you hear this word in the book of Mark, there is an action taking place.
Unaposikia neno hili katika kitabu cha Marko, kuna kitendo ambacho kinaendelea wakati huo huo, hichi kikatokea.
Immediately, this happened.
Wakati huo huo, wakati huo huo, wakati huo huo, Bartimayo akatoa koti lake na akakimbia kwa Yesu.
Immediately, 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 Bartimaeus took off his coat and he ran to Jesus. Immediately, the woman who was sick was healed.
Wakati huo huo, yule mwanamke aliyekuwa akiumwa aliponywa. Wakati huo huo, wakati huo huo, yule kipofu aliona.
Immediately, immediately, the blind, they saw. This is what happens in the book of Mark.
Hichi ndicho kinachotokea katika kitabu cha Marko.
But today, today, I want to draw you in the book of Mark, chapter number 15.
Lakini leo nataka kuwapitisha katika kitabu cha Marko. Marko 15.
Chapter number 15.
Marko 15.
Mark is in the New Testament.
Marko iko katika Agano Jipya.
And if you don't know where it is, go to the table of content.
Na kama hautambui ilipo, nenda katika yaliyomo, itakuongoza
It will direct you where it is.
pale ambapo kipo.
In the book of Mark, chapter number 15 and verse number 34.
Marko 15 fungu la 34.
Listen to the word of God.
Sikiliza katika neno la Mungu.
And it is written.
Na limeandikwa.
What does it say?
Inasemaje?
And it is written.
It is written.
Imeandikwa.
And that night,
Katika usiku huo,
At the ninth hour,
Jesus cried.
Jesus cried.
Yesu akalia
On with a loud voice,
with a loud voice,
kwa sauti kuu,
saying,
saying,
akisema,
Eloi, Eloi,
Eloi, Eloi,
Eloi, Eloi, lama
lama sabachthani,
lama sabachthani,
sabachthani,
which is translated,
which is translated,
ambayo inatafsiriwa,
My God, my God,
Mungu wangu, Mungu wangu,
my God, my God,
why have you forsaken me?
why have you forsaken me?
mbona umeniacha?
Let us pray.
Tuombe.
Loving Father, in the name of Jesus, once again, we invite you to speak to us in the name of Jesus.
Baba utupendaye, katika jina la Yesu, muda huu tena tunakukaribisha kuongea nasi katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
We are looking at the subject
Tunaenda kuangalia katika somo linalosema, ambalo linasema,
which says, when you feel
ambapo unahisi, unapohisi kukataliwa na Mungu, unapohisi kukataliwa na Mungu,
rejected by God, when you feel rejected by God, when you feel rejected by God.
unapohisi kukataliwa na Mungu.
And now we live in the world.
Na tunasoma neno, tunaishi katika dunia ambapo watu wanatukataa.
We live in the world where people reject us. We live in the world where a boyfriend rejects you.
Tunaishi katika dunia ambapo rafiki yako.
Ambayo tunaishi ndani yake.
Now, we live in a world where many things happen.
Tunaishi katika dunia ambapo mambo mengi hutokea.
Have you ever asked yourself a question?
Je, umewahi kujiuliza hii swali hili?
Have you ever asked yourself a question?
Je, umewahi kujiuliza swali?
Why does a loving God
Kwa nini Mungu anayetupenda anaruhusu mambo mabaya yatutokee?
allow bad things to happen? Have you ever asked yourself, why does a loving God allow people to suffer?
Je, umewahi kujiuliza kwamba kwa nini Mungu atupendaye anaruhusu watu wateseke?
Why does a loving God allow people to beg?
Kwa nini Mungu atupendaye anawaruhusu watu wawe ombaomba?
Why does a loving God allow so many things happen in this world?
Kwa nini Mungu anaruhusu mambo mengi yatokee katika dunia hii?
Listen, brothers and sisters.
Sikilizeni kaka zangu na dada zangu, kwa nini Mungu atupendaye anaruhusu vitu kama hivyo vitokee katika dunia?
Why does a loving God allow such things happen in the world? When you feel rejected by God, when you feel rejected by God, the Bible says,
Unapojihisi kukataliwa na Mungu, unapojihisi kukataliwa na Mungu, Biblia inasema, akalia, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
he cried, "Eloi, Eloi, lama sabachthani." Now listen to me.
Sasa sikiliza, unapojisikia kukataliwa na Mungu,
When you feel rejected by God, have you ever been rejected by a human being?
je, umewahi kukataliwa na mwanadamu?
Huh?
Eh?
Have you ever been rejected by a human being?
Umewahi kukataliwa na mwanadamu?
Huh?
Eh?
There's only one part that pains.
Kuna sehemu moja tu ambayo inauma.
There's only one part that pains when you are rejected.
Kuna sehemu moja tu ambayo inauma pale ambapo unakataliwa.
There is one part that pains when you are rejected.
Kuna sehemu ambapo panauma unapokataliwa.
That part is when love is involved.
Sehemu hiyo upendo unaohusika.
Especially from the opposite sex, a man and a woman, a boy and a girl.
Sana sana kwa mwanaume na mwanamke.
When there is love involved,
Pale ambapo Mungu atupendaye
ay, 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 ay. Hey, you feel like dying.
unajisikia kama kufa, lakini haufi.
But you're not dying. Now listen.
Sasa nisikilize.
Have you ever felt rejected?
Umeshawahi kufikiria kukataliwa?
Or have you ever been rejected before?
Umeshawahi kukataliwa?
Maybe by the loved ones.
Labda kwa mtu anayekupenda, labda kwa rafiki yako, hawataki kujishughulisha na wewe, wamekukataa.
Maybe by your friends. They don't want to associate with you. They have rejected themselves. Now listen to me.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen to me. Listen to me. I want to tell you, you are not alone.
Nataka nikwambie, hauko mwenyewe, hauko mwenyewe, hauko mwenyewe.
You are not alone. You are not alone. It is normal to be rejected.
Ni kawaida kukataliwa, ni kawaida
It is normal to feel that way.
kujihisi hivyo.
Listen to me.
Sasa sikiliza, umeshawahi kusikia au kuhisi kukataliwa?
Have you ever felt to be rejected? When people reject you?
Watu wanapokukataa.
Listen to me.
Sasa nisikilize, nataka na uelewe.
And I want you to understand me. The Bible says Jesus felt that way.
Biblia inasema Yesu alijisikia hivyo.
Listen to me.
Nisikilize, sikiliza, sio wewe tu, hata Yesu alisikia hivyo, alijisikia kukataliwa.
Listen to me. It is not you alone. Even Jesus felt it. He felt it being rejected. Now listen to me.
Sasa sikiliza, je, unajisikiaje unapokuwa umekataliwa na binadamu?
How do you feel when you're rejected by man? Now listen.
Sasa sikiliza, je, vipi kuhusu unapojihisi kukataliwa na Mungu?
How about when you feel rejected by God? Listen to me.
Sasa nisikilize au nisikii?
You are not hearing me. Jesus felt rejected.
Yesu alihisi kukataliwa, alihisi kuachwa na baba yake wa mbinguni.
He felt forsaken by his own Father. Listen to me.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Listen to me. The Bible says,
Biblia inasema, akalia, Eloi, Eloi.
he cried, "Eloi, Eloi." The Bible, now the Greek word Eloi, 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 Eloi.
Biblia, neno la Kigiriki Eloi, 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 Eloi.
In another words, Jesus, he screamed.
Katika neno lingine Yesu anasafishwa,
He screamed, he cried, he shouted, "My Father, my Father, why have you forsaken me?"
analia, akapiga kelele, Baba yangu, Baba yangu, kwa nini umeniacha?
Now imagine, it is Jesus.
Sasa fikiria, ni Yesu, ni Yesu analia alipokuwa msalabani, analia.
He screamed himself while he was on the cross. He cried. You know, have you ever,
Je,
you've been hurt so very much.
umewahi kuumizwa sana mno?
Now you've been feeling it inside.
Sasa umeanza kusikia ndani,
You try to cry from inside.
au unajaribu kulia kutoka ndani.
You try from, now you can't hold it.
Sasa hauwezi kushikilia.
And now you just burn.
Kwa nini hichi kinatokea?
This is how Jesus felt on the cross.
Ndivyo hivi Yesu aliposikia katika msalaba, alipiga kelele, alisikia maumivu, na baada ya kuhisi maumivu
He shouted. He felt the pain. And after feeling the pain, he did not hold it.
Yake. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen, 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 listen. Lama sabachthani.
Lama sabachthani, lama sabachthani.
Lama sabachthani. The Greek word of lama sabachthani,
Neno la Kigiriki katika neno hili lama sabachthani lina maneno mengi yanayofanana.
it has many synonyms. It means to be abandoned.
Linamaanisha kuachwa,
It means to be rejected.
linamaanisha kukataliwa,
It means to be left.
linamaanisha kuachwa.
So Jesus, he felt to be left.
Sasa Yesu alihisi kuachwa, alihisi kukataliwa, alihisi kuachwa.
He felt to be rejected. He felt to be abandoned. That is what Jesus felt while he was on the cross.
Hichi ndicho Yesu alichokisikia alipokuwa msalabani.
Now listen to me.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Jesus at the cross, when he felt abandoned and rejected.
Yesu katika msalaba alipohisi kuachwa na kukataliwa.
Now I want to think about Jesus.
Sasa nataka ufikirie katika hili.
I want to think about Jesus.
Nataka ufikirie kuhusu Yesu.
He is crucified.
Amesulubishwa, ameachwa na kila mmoja.
He was left by everyone. Everyone that said they loved him.
Wote waliosema kwamba anampenda, hata Petro.
Even Peter. Now there are people who I wish I could find a name, a word. I wish I could find a word in Kiswahili.
Natamani ningepata neno katika Kiswahili.
Kuna ile tabia Peter bwana. Ile mzungu, unataka mzungu akupende, kuna ile tabia unakufurahisha tu. When there is that behavior, what you can't fulfill.
Kuna tabia hiyo, unaahidi kitu.
And Peter, he says, I don't know him.
Petro akasema simjui.
When Jesus was going through persecution,
Wakati Yesu alikuwa akipitia mateso, Biblia inasema waliposema wewe ni miongoni mwao, akasema
when they said, you are one of them, he said, mistaken identity.
hapana, mmenikosea, si mimi.
Umenifananisha tu.
Mmenifananisha.
That is what Peter did.
Hicho ndicho Petro alichokifanya.
But listen, Jesus was left by everyone.
Sikiliza, Yesu aliachwa na kila mtu.
Jesus, he was left by his own disciples.
Yesu alikuwa ameachwa na watu wake.
Jesus was betrayed.
Yesu alikuwa amekanwa.
He was betrayed by Judas Iscariot.
Alikuwa amekanwa na Yuda Iskarioti, au amesalitiwa na Yuda Iskarioti.
Unajua, sometimes
Unafahamu? Wakati mwingine Yuda Iskarioti
Judas Iscariot is not bad as we think.
hakuwa mbaya kama tunavyofikiria.
It's not bad as you think.
Haiko vibaya kama tunavyofikiria.
So, sometimes I get tempted.
Wakati mwingine
I get tempted that when I marry and I have a child,
ninajaribiwa ninapooa na kupata mtoto,
especially a boy,
mvulana hasa hasa, ninaweza kumuita Yuda Iskarioti, kwa sababu kwangu mimi Yuda Iskarioti ni shujaa wa wokovu.
I can name him Judas Iscariot. Because to me, Judas Iscariot is a hero of salvation. He crucified, he was an accountant.
Unajua kwamba alikuwa ni mhasibu, alikuwa ni mtu aliyekuwa akiangalia pesa.
He was the one handling the money. To those, how many understand accounts here?
Wangapi wanaelewa kuhusu account?
Eh?
Wangapi wanaelewa?
There is asset and liability.
Kuna asset na liability.
Do you know that?
Je, unafahamu hivyo?
Eh? There is an asset and a liability.
Kuna asset na liability.
So Judas, he had seen what Jesus had done.
Yuda alikuwa ameona Yesu alichokifanya.
Done many miracles.
Alikuwa amefanya miujiza mingi.
So when he went, they negotiated business.
Kwa hiyo alipoenda waliongea naye katika biashara kwamba nipatie hiki, utakaponipa hiki nitakupa Yesu.
Just give me this. When you give me this, I'll give you Jesus. Now, in the mind of Judas, he is thinking, when I sell them Jesus and they give me the money, they go with Jesus.
Sasa katika akili ya Yuda alikuwa akifikiria, je, nikiwauzia Yesu na wakanipa pesa na wakaenda na Yesu, Yesu
Jesus, he will do a miracle.
atafanya muujiza na atapotea, na mimi nitakuwa nimepata pesa.
He will disappear and I will remain with the money. And when they come to me to ask me, he has disappeared, I'll tell them, I sold him to you.
Na watakapokuja kwangu kuniuliza kwamba amepotea, nitaambia mimi niliwauzia na mimi nilibaki na pesa.
And I remain with the money. He was thinking that way.
Alikuwa akifikiria hivyo.
Now listen, listen.
Sasa sikiliza, sikiliza.
He was betrayed by Judas Iscariot.
Alimsaliti Yesu, alisalitiwa na Yuda Iskarioti.
Peter rejected him.
Petro alimkana.
The crowd left him.
Makutano walimwacha.
He was beaten for you and me.
Alipigwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
He was put at the cross, and the nails in his hands, and his feet was also nailed,
Aliwekwa msalabani na misumari mikononi mwake, na miguu yake ilikuwa imegongwa misumari,
carrying your sins and my sins.
akibeba dhambi zangu na dhambi zako.
Listen to me.
Sikiliza, Biblia inasema
The Bible says he felt Abandoned.
Alijihisi kuachwa, alihisi kukataliwa katika msalaba.
He felt rejected at the cross. In that moment, in that moment, he felt left by his own father.
Na katika wakati huo alihisi kuachwa na baba yake mwenyewe.
His own father left him.
Baba yake alimwacha,
He felt left.
alihisi kuachwa.
Listen, listen.
Nisikilize, inauma sana, inauma sana unapohisi kukataliwa na kuachwa.
It is painful. It is painful when you feel rejected, abandoned. Many of us can relate.
Sisi wengi wetu tunaweza kuachwa, wengi wetu
Many of us, we can relate. We are familiar.
tunaweza tunatambua tunatambua jambo hili.
We are familiar with this. Many of us can relate.
Wengi wetu tunaweza kuangalia jambo hili,
We can relate so well.
tunaweza kulinganisha vizuri, kwa sababu wakati mwingine, katika wakati fulani tuliachwa na kukataliwa, tuliachwa, watu walitukana, watu walituacha.
Because at one time, at one moment, we were rejected. We were left. People denied us. People had abandoned us. Listen, brothers and sisters.
Sikiliza kakangu na dada yangu, wengi wetu tumeachwa.
Some of us, we are the partners. We are the partners who ripped us.
Tulikuwa pamoja na watu ambao waliishi pamoja nasi, tena wakaumiza mioyo yetu.
They ripped our hearts. Listen to me, brothers and sisters.
Nisikilize kakangu na dada yangu, walituacha sisi tukiumia, baadhi yetu na rafiki zetu walituacha, baadhi yetu
They left us hurting. Some of us, by our best friends. Some of us, by our blood brothers and sisters.
rafiki zetu, kaka zetu na dada zetu walituumiza sana,
They hurt us so much that when we want to think about it,
mpaka pale unapotaka kufikiria machozi yanakutoka
tears, they come down because it is too much.
kwa sababu sikilize, nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Listen to me. Listen to me. Maybe it was the parents
Labda ilikuwa ni wazazi ambao walikuacha, labda ilikuwa ni mchumba wako ambaye alikuacha,
that left you. Maybe it was your spouse that left you. Maybe it was your employers that rejected you.
labda alikuwa ni mwajiri wako aliyekukana,
And maybe it was your dear friends
labda alikuwa ni rafiki yako ambaye alikuacha.
that left you. But dear friends, I'm here to tell you.
Lakini rafiki zangu, niko hapa kuambieni, niko hapa kuambieni kwamba unapohisi kuachwa na Mungu, unapohisi kuachwa na Mungu, unatakiwa kumuuliza Mungu.
I'm here to tell you that when you feel rejected by God, when you feel rejected by God, you pause to ask God. You tend to ask God, why is this happening?
Unajaribu kumuuliza Mungu, je, kwa nini hii inatokea?
Why me?
Kwa nini mimi?
Why my family?
Kwa nini familia yangu?
Why my relatives?
Kwa nini ni ndugu zangu?
These are the questions that we tend to ask.
Haya ndio maswali ya kujiuliza ambayo tunatakiwa tuulize.
You ask God, why is this happening to me?
Unamuuliza Mungu, kwa nini hii inatokea?
Why in my family?
Kwa nini katika familia yangu?
Don't you care?
Je, haujali?
Where are you, Lord?
Wewe uko wapi Mungu?
This is what Jesus felt when it was happening on the cross.
Hili ndilo Mungu alichohisi ilikuwa ikitokea katika msalaba.
He said, where are you, Father?
Akasema, Baba uko wapi?
Listen, my God, my God, my God.
Sikiliza, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
You know, Jesus at the cross, he recognizes the power of God.
Unajua Yesu katika msalaba alitambua nguvu ya Mungu.
Listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me. From today,
Kuanzia leo,
I want to teach you.
nataka nikufundishe, nataka nikufundishe, nataka nikufundishe mambo matatu ya kujibu, vitu vitatu ambapo unapohisi kuachwa na Mungu, vitu vitatu ambavyo utakuwa navyo pale ambapo utahisi kukataliwa, pale utakapohisi kuachwa, pale ambapo huwezi kuvumilia.
I want to teach you. I want to teach you three responses. Three responses. When you feel rejected by God. Three responses that you will have when you feel rejected, when you feel abandoned, when you cannot handle it. I want to teach you three responses.
Nataka nikufundishe vitu vitatu.
And now listen to me.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Now listen to me. And number one, whenever you feel rejected, whenever you feel left, I want you to remind yourself that I want to remind you, as I remind myself, that when you feel abandoned, when you feel rejected, I am here to tell you, remind yourself, remind yourself that God loves you.
La kwanza, wakati unapohisi kukataliwa, wakati wowote unapohisi kuachwa, nataka nikukumbushe, nataka ujikumbushe, nataka nikukumbushe kama ninavyojikumbusha mimi kwamba unapohisi kuachwa, unapohisi kukataliwa, nipo hapa kukwambia, jikumbushe, jikumbushe kwamba Mungu anakupenda.
Listen to me.
Nisikilize, jikumbushe kwamba Mungu anakupenda.
Remind yourself that God loves you. Listen to me. He is your God and He is with you.
Nisikilize, ni Mungu wako, yuko pamoja nawe, hajakuacha hata pale unapokuwa katika nyakati ngumu.
He has not left you, even on your worst day. Listen to me.
Nisikilize,
Even on your worst day,
hata katika siku mbaya,
even on your worst day,
hata katika wakati mbaya, ni Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is still with you. God is still Listen to me.
Mungu Pamoja nawe. Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Listen to me. The Bible says, the Bible tells me, I will never leave you.
Biblia inasema, Biblia inaniambia sitawahi kukuacha kamwe, sitawahi kukuacha kamwe.
I will never forsake you. This is what the Bible says.
Hili ndio Biblia inachosema.
On Jesus' worst day,
Katika siku zile mbaya za Yesu,
on Jesus' worst day,
katika zile siku mbaya za Yesu,
God was still with him.
Mungu alikuwa pamoja naye.
Now listen to me.
Nisikilize, unapohisi kukataliwa, jikumbushe, nipo hapa kukwambia, jikumbushe Mungu anakupenda na yuko pamoja nawe.
When you feel rejected, remind yourself. I'm here to tell you. Remind yourself that God loves you. And because he's with you. Because of that,
Kwa sababu hiyo,
take your hard questions to God. Tell your problems.
mwambie matatizo yako,
Tell your problems into the ears of God.
peleka matatizo yako katika masikio ya Yesu.
As sure as God who is true.
Na Yesu huyu kwa kweli ni Yesu wa kweli.
As long as God is alive,
Kama ingawa japokuwa Mungu anapoendelea kuishi, Mungu anapoendelea kuishi atakusikiliza.
as long as God is alive, he will listen to you. Now listen to me.
Nisikilize.
Tell your hard questions to God.
Chukua nyakati zako ngumu kwa Yesu.
Your hard questions, take them to God.
Maswali yako magumu yapeleke kwa Yesu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
He understands you better.
Anakuelewa wewe vizuri, anakujua wewe vizuri, anakuelewa wewe madhaifu yako, anaelewa madhaifu yako.
He knows you better. He understands your weaknesses. He understands your weaknesses. Listen to me.
Nisikilize, Mungu
God is never intimidated
hajawahi kusumbuliwa na mambo haya magumu, na maswali magumu unayouliza.
by hard questions. By hard questions you ask him. He is never intimidated.
Hajawahi kuogopeshwa.
God, why?
Kwa nini Mungu?
Those questions you ask.
Hayo maswali unayouliza, Mungu, Mungu, kwa nini wazazi wangu walikufa?
God, why? Why did my parents die? Why did I divorce?
Kwa nini mimi nimeachika?
Why am I sick?
Kwa nini ninaumwa?
Ask a question.
Uliza swali.
Why did this happen?
Kwa nini hii inatokea?
Ask a question.
Uliza swali.
Ask God, why was I sacked out of employment?
Muulize Mungu, kwa nini mimi nilikuwa nimetupwa nje ya kazi?
Why is my husband unfaithful?
Kwa nini mume wangu si mwaminifu?
Why am I failing to understand mathematics?
Kwa nini ninashindwa kuelewa hisabati?
Why can I not pass biology?
Kwa nini siwezi kupita biolojia?
Why my health is failing?
Kwa nini hali yangu ya kiafya ni mbovu?
Why is my business failing?
Kwa nini? Kwa nini biashara yangu inaanguka?
Tell your hard questions to God.
Peleka maswali yako magumu kwa Mungu.
Listen to me.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Listen to me. Why is this disappointment happening?
Kwa nini hichi kitu kinatokea?
When you go to him, he will give you the grace and he will give you the help that you need.
Unapoenda kwake atakupa neema na atakupa msaada ambao unautaka.
There are some helps you cannot get from a human being.
Kuna misaada mingine hauwezi kupata kwa wanadamu.
There's some help you cannot be helped by your human being.
Kuna misaada mingine huwezi kusaidiwa na wanadamu wenzako.
It is a human being that will betray you.
Ni mwanadamu mwenzako ambaye atakukana na atakusaliti.
It is a human being that will plot evil against you.
Ni mwanadamu mwenzako ambaye atafanya mabaya kwa mbele yako.
It is a human being that will reject you.
Ni mwanadamu mwenzako ambaye atakukataa.
But God will not and will never to reject you.
Lakini Mungu hatawahi na hatawahi kukataa.
Listen, to betray you.
Msikilize, hatawahi kukukana.
Hey, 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 listen to me.
Sikiliza, sikiliza.
Even when your parents reject you.
Hata pale wazazi wako wanapokukataa, nisikilize.
Now listen to me. There are times, some of us students, you make a decision to be baptized and your parents reject you.
Kuna wakati baadhi yetu sisi wanafunzi unaweza kufanya uamuzi wa kubatizwa na mzazi anakukatalia.
It is okay.
Ni vyema.
It does not mean God has rejected you.
Haijamaanisha kwamba Mungu amekukataa.
It does not mean God has left you.
Haimaanishi kwamba Mungu amekukataa.
You may feel that way.
Unaweza kujisikia hivyo, lakini niko hapa kukwambia, jikumbushe, jikumbushe kuwa Mungu anakupenda.
But I'm here to tell you, remind yourself. Remind yourself that God still loves you. God still loves you.
Mungu bado anakupenda.
He was just, I want you to understand this.
Nataka uelewe hiki.
When he was abandoned and he was left at the cross, it was part of his story.
Alipokuwa ameachwa, alikuwa ameachwa msalabani. Ilikuwa ni sehemu
It was part of his life.
ya maisha yake.
It was part of his life.
Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake.
It was not the entire life.
Haikuwa maisha yake yote.
Listen to me.
Nisikilize.
When he felt rejected,
Alipohisi kukataliwa,
when he felt left, it was just a chapter
alipohisi kuachwa, ilikuwa ni muda mdogo tu katika maisha yake.
of his life, not the entire life.
Haikuwa maisha yote yote.
Listen to me.
Sikiliza, sikiliza.
Listen to me. It was just a chapter.
Ilikuwa ni ukurasa tu.
You and me, we know very well how the story ended.
Mimi na wewe tunafahamu vizuri kwamba historia inaishiaje.
And listen, you and me, We know very well how the story ended.
Mimi na Wewe tunafahamu vizuri sana namna gani historia hii iliisha.
How did it end?
Je, ilishaje?
On the third day, he rose again.
Katika siku ya tatu alifufuka tena.
On the third day, he rose again.
Katika siku ya tatu alifufuka tena na nguvu, alifufuka tena.
With the power, he rose again. Now listen to me.
Sasa sikiliza, sikiliza, niko hapa kueleza
Listen to me. I am here to tell you, there is something significant about the third day.
kuna kitu kina maana katika siku ya tatu.
There is something important. There's something interesting about the third day.
Kuna kitu cha maana, kuna kitu cha kushangaza katika siku ya tatu.
When you read the Bible,
Unaposoma katika Biblia, utagundua kitu
you will discover something.
kwamba katika siku ya tatu
There was a wedding in Cana of Galilee.
kulikuwa na utukufu wa Mungu.
There was a wedding in the Cana of Galilee.
Kulikuwa kuna sherehe katika Kana ya Galilaya.
And on 3 days, Jonah slept in the womb of the fish.
Siku hizi tatu Yona alilala katika tumbo la samaki.
And on the third day, Jesus rose again.
Katika siku ya tatu Yesu alifufuka.
There is something significant about third day.
Kuna kitu chenye maana katika siku ya tatu.
And when the third day comes, there is something that comes.
Na katika siku ya tatu inapofika kuna kitu kinakuja na tunakuwa nacho pamoja.
And we become conquerors. Now listen to me. I am here to tell you that when you feel that way, when you feel left, when you feel abandoned, when you feel rejected, I want to tell you that your third day is coming.
Nisikilize, niko hapa kueleza, unapohisi hivyo kwamba unapohisi kuachwa, unapohisi kukataliwa, unapohisi kukataliwa, nataka nikwambie kwamba siku yako ya tatu inakuja, kwamba siku yako ya tatu inakuja ambapo utafufuliwa tena, ambapo utapata nguvu, ambapo utakuwa na nguvu ya kupigana na adui.
The third day is coming. When you will arouse again, you will get the strength to be able to fight the enemy. Your third day is coming.
Siku ya tatu inakuja.
Now listen to me.
Sikiliza, inaweza kuchukua muda mrefu, inaweza kuchukua muda mrefu, lakini niko hapa kueleza kwamba itakuja, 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 inakuja.
It may take long. It may take long. But I'm here to tell you, it will come. It will come. It will come. It is coming. Listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me. It was just part of his story.
Ilikuwa ni sehemu tu ya hadithi, ilikuwa ni sehemu ya maisha yake, haikuwa maisha yake yote.
It was part of his life. It was not his entire life. Listen to me.
Na nisikilize, unapoendelea katika namna fulani au katika jambo fulani, haitachukua maisha yako yote, ni sehemu tu ya maisha yako.
When you go through a certain situation, it is not your entire life. It is just part of your life. When you go through a certain situation, I'm here to tell you, it is just part of your life.
Unapopitia hali fulani, nipo hapa kukwambia ni sehemu tu ya maisha yako, sio maisha yako yote.
It is not the entire life. When you believe in Jesus and when you trust in God, you will be more than a conqueror.
Unapomwamini Yesu na unapomwamini Mungu, utakuwa zaidi ya mshindi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you trust in Jesus and you trust in God, the other response,
Unapomwamini Yesu na unapomwamini Mungu, kitu kingine baada ya kujikumbusha kwamba Mungu anakupenda, kuna kitu kingine nataka nikuonyeshe.
after you remind yourself that God loves you, there's another response I want you to have. There's another response I want you to have.
Kuna kitu kingine nataka upate.
Listen to me.
Nisikilize.
You know those questions you ask Those questions you ask God.
Unajua maswali unayoyauliza, maswali unayomuuliza Mungu,
Why God?
kwa nini Mungu?
Why God?
Kwa nini Mungu?
Why God?
Kwa nini Mungu?
Now listen.
Sasa sikiliza.
Turn your why God.
Badilisha hiyo kwa nini Mungu.
Turn your why God into what God?
Ibadilishe hiyo kwa nini Mungu kuwa nini Mungu.
Eh? Turn your why God.
Badilisha hiyo kwa nini Mungu.
That question you ask, why God?
Hilo swali unaloliuliza kwa nini Mungu, badilisha hiyo kwa nini Mungu kwa nini iwe Mungu gani?
Turn it to why God into what God? Listen, listen.
Sikiliza, muulize Mungu, je, unataka kunifundisha nini?
Ask God, what are you about to teach me? Instead of saying why, why, why,
Baada ya kusema kwa nini, kwa nini, kwa nini,
turn it into what are you about to teach me?
muulize kwamba unataka kunifunza nini?
Listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me. The Bible says
Biblia inasema kwamba Yesu
that Jesus, he learned obedience.
alikuwa mtiifu,
He was obedient from the pain he suffered.
alikuwa mtiifu kwa kupitia katika yale mateso alikuwa akayapitia.
Instead of asking God, why have you forsaken me?
Badala ya kuuliza Mungu kwa nini umeniacha mimi, Yesu badala ya kusema kwa nini,
Jesus, instead of saying, why have you left me?
kwa nini umeniacha, alikuwa mtiifu.
He was obedient. And listen to me.
Na nisikilize, Yesu alikuwa ni mtiifu.
Jesus, he was obedient. He stayed at the cross.
Alikaa pale msalabani.
Do you know why he stayed at the cross?
Unajua kwa nini alikaa msalabani?
He did not stay because of why God.
Hakukaa kwa sababu ya kwa nini, kwa nini Mungu, bali alikaa kwa nini, yani nini Mungu.
But he stayed because of what God. Listen to me.
Nisikilize, alikaa msalabani kwa Kwa sababu ya nini?
He stayed at the cross because Of what? Listen to me.
Nisikilize.
He stayed on the cross because of what?
Alikaa msalabani kwa sababu ya nini?
And the what?
Na hiyo nini?
The what was to save humanity.
Na hiyo kwa nini? Ilikuwa ni kuweza kusaidia ubinadamu.
It was to save humanity.
Ilikuwa ni kusaidia ubinadamu.
It was to redeem the humanity.
Ilikuwa ni kukomboa ubinadamu.
The what was to redeem you and me.
Ilikuwa ni kukomboa mimi na wewe.
That is why he stayed there.
Na ndio maana alibaki pale.
He did not stay because of why, why, why.
Hakubaki pale kwa sababu ya kwa nini, kwa nini, kwa nini.
But he remained there because of the what.
Lakini alibaki pale kwa sababu ya kwa nini.
And the what is to save you and me today, that we may find salvation.
Na hiyo nini ni kukuniokoa mimi na wewe ili tuweze kupata wokovu.
Listen, brothers and sisters.
Nisikilizeni kaka zangu na dada zangu.
Listen, brothers and sisters.
Nisikilizeni kaka zangu na dada zangu.
Into what God,
Kuwa nini Mungu?
We tend to question God.
Tunajaribu kumuuliza Mungu.
We end up finding ourselves
Tunajikuta sisi wenyewe
questioning the character of God.
tunauliza tabia ya Mungu.
Questioning the character of God and his goodness.
Tunaiuliza tabia ya Mungu na wema wake.
When we tend to say, what, why, why, why God?
Tunapojaribu kusema kwa nini, kwa nini, kwa nini, unajaribu kumuuliza Mungu.
You are questioning God. Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Let us turn toward God.
Tubadilishe kwa nini Mungu.
And when we do that, we learn to trust him.
Na tutakapofanya hivyo, tutajifunza kumtumainia yeye.
Listen to me.
Nisikilizeni.
When you do that, you learn to trust him.
Unapofanya hivyo, unajifunza kumtumainia.
When you say why, you don't trust him.
Unaposema kwa nini, haumtumainii, haumwamini, haumwamini.
You don't believe him. You don't trust him. But when you say what, what are you about to teach me?
Lakini unaposema nini, je, unataka kunifundisha nini?
You learn to trust him because he is your God.
Unajifunza kumtumainia kwa sababu ni Mungu wako.
Listen, my brother.
Nisikilize kakaangu na dada yangu.
Listen, my sister.
Nisikilize.
If you're going into a certain situation and it is frustrating you,
Kama unapitia hali fulani na inakutatanisha,
it is disappointing you,
inakutoa katika hali yako, niko hapa kukueleza, muulize Mungu, je, unataka kunifundisha nini mimi?
I'm here to tell you, ask God, what are you about to teach? Ask God.
Muulize Mungu.
Ask God, can I trust you?
Muulize Mungu, je, naweza kukuamini?
Can I trust you?
Naweza kukuamini?
And God can be trusted.
Na Mungu unaweza kuaminiwa.
Ask God, what do you want me to do?
Muulize Mungu, je, unataka nini mimi nifanye?
What do you want me to do?
Je, unataka nini mimi nifanye?
Many times, brothers and sisters,
Wakati mwingi kaka zangu na dada zangu,
when we encounter pain,
tunapotaka kuangalia vitu hivi, tunapopitia maumivu,
when we meet pain, when we fight rejection, trials, when we go through this, God has a purpose.
tunapopitia kukataliwa, majaribu, tunapopitia hivi, Mungu ana makusudi.
There is purpose in your pain.
Kuna makusudi katika maumivu yako.
There is purpose in your rejection.
Kuna kusudi katika kukataliwa kwako.
There is purpose in your failure.
Kuna kusudi katika kushindwa kwako.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
I want you to listen to me.
Nataka unisikilize.
I want you to listen to me.
Nataka unisikilize.
On Jesus' worst day,
Katika siku za mwili mbaya za Yesu,
on Jesus' worst day ever,
katika siku mbaya za Yesu ambazo hazijawahi kutokea,
on Jesus' worst day ever,
katika siku mbaya za Yesu ambazo hazijawahi kutokea,
he paid the debt of sin.
alilipa deni la dhambi.
You didn't hear me.
Haujanisikia?
On Jesus' worst day ever,
Katika siku mbaya za Yesu
he paid the debt sin
alilipa deni la dhambi
for humanity at the cross.
kwa ajili ya binadamu katika msalaba.
He paid for your sin and my sin.
Alilipa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu katika siku hizo ambazo hazijawahi kutokea.
On his worst day ever, listen to me.
Nisikilize.
On his painful day, when he felt rejected, there was purpose in his pain.
Katika siku zake za maumivu, alipohisi kukataliwa, kulikuwa kuna makusudi katika maumivu yake.
And the Father, his Father, did something powerful.
Na baba yake alifanya kitu kikubwa sana.
His Father did something powerful through Jesus Christ, which is worthy celebrating today.
Baba yake alifanya kitu kikubwa sana kwa Yesu Kristo, ambacho tunakisherehekea siku ya leo, ambacho tunakisherehekea siku ya leo.
Which is worthy celebrating today. We have the forgiveness of sins.
Kuna msamaha wa dhambi,
And because there was a purpose in the pain of Jesus,
na kwa sababu kwa kuna makusudi katika maumivu ya Yesu, kile ambacho Mungu alitaka yeye afanye, alikuwa akiangalia ambacho Mungu anataka yafanye.
there was on what God wanted him to do. He was focused on what God wanted from him. Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
I want to think about Paul.
Nataka nifikirie kuhusu Paulo.
I want to think about Paul.
Nataka nifikirie kuhusu Paulo.
There was a time Paul never wanted the thorn that was in his flesh.
Kuna wakati Paulo hakutaka kupata stress.
The thorn that was in his flesh, it was painful. He didn't want it.
Hakutaka yale maumivu alikuwa nayo.
He didn't want it.
Hakutaka.
But in his pain, he did something great.
Lakini katika yale maumivu alifanya kitu kikubwa.
He did something great.
Alifanya kitu kikubwa.
Listen to me.
Nisikilize.
The thorn that Paul was having in his flesh,
Kitu ambacho Paulo alikuwa nacho kilimfanya afanye kitu kikubwa.
it made him did great work. Listen.
Anisikilize.
God uses our greatest pain
Mungu anatumia maumivu yetu makubwa
as a launching path for our greatest call.
kama njia ya sisi kufanya vitu vikubwa.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
There's something interesting here.
Kuna kitu cha kushangaza hapa.
The other response I want you to have here.
Kitu kingine ninachotaka kukupatia, kuna kitu nataka nikupatie.
There's another response I want you to have. I want you to have this.
Nataka uwe nacho hiki.
And it's the last response for this afternoon that you should have when you feel rejected.
Na hii ni cha mwisho ambacho unatakiwa uwe nacho unapohisi kukataliwa.
When you can't trust the hand of God,
Pale ambapo huwezi kutumaini mkono wa Mungu,
trust. When you can't find the hand of God,
pale ambapo huwezi kupata mkono wa Mungu,
trust his promises.
amini au tumainia ahadi zake.
Listen to me.
Nisikilize.
When you can't trace or find the hand of God,
Wakati ambapo huwezi kuuona mkono wa Bwana, amini katika vitu alivyoahidi.
trust his promises. When you're going through a pain, rejection, trial and a sickness, joblessness, always remember, God is not powerless.
Unapopitia maumivu, kukataliwa, majaribu na magonjwa, kukosa kazi, siku zote kumbuka kwamba Mungu ana nguvu.
Listen to me.
Kwamba sikiliza, siku zote kumbuka vitu vyote vinavyotokea, kumbuka kwamba Mungu
Always remember, when everything is falling and failing, always remember that God is not powerless.
ni mwenye nguvu.
Listen to me.
Nisikilize.
When Jesus was on the cross, he had the powers to call thousands of angels
Wakati Yesu alipokuwa msalabani, alikuwa na nguvu kuita maelfu ya malaika kuja kukata msalaba na kumsaidia.
to come and cut down the cross and rescue him. He had the powers to call thousands of angels, but yet he stayed at the cross.
Alikuwa na nguvu ya kuita maelfu ya malaika, lakini alibaki msalabani.
Listen to me.
Nisikilize, alibaki pale msalabani
He stayed at the cross and trusted his heavenly Father's plan.
na kumwamini baba yake wa mbinguni.
You're not hearing me.
Hamnipati.
This is a Jesus who has the power to call the angels to come and rescue him.
Huyu ni Yesu ambaye alikuwa na nguvu kuwaita malaika kuja kumwokoa, lakini hakufanya hivyo.
But he does not do that. He remains there and he trusts the plan of his Father.
Akabaki pale na kuamini mpango wa baba yake.
Listen to me.
Alisikilize, nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Listen to me. He remains there and trusted his Father's plan.
Alibaki pale na kuamini mpango wa baba yake.
Now listen.
Anisikilize, sikiliza.
Listen. While he was dying,
Alipokuwa akiaga dunia, hichi ndicho kinachonishangaza.
this is why it gets interesting. While he was dying, he said these words, Father, Father, into thy hands
Alipokuwa akiaga dunia, akasema maneno haya: Baba, Baba, katika mikono yako ninaiweka roho yangu.
I commit my spirit. Listen to me.
Anisikilize.
He said, Father, Father, into thy hands I commit my spirit.
Akasema, Baba, Baba, katika mikono yako ninaiweka roho yangu.
Into my hand, into thy hand I commit my spirit.
Katika mikono yako ninaiweka roho yangu.
Now listen.
Anisikilize.
This is a Jesus who was saying, my God, my God, why have you forsaken me?
Huyu ni Yesu ambaye alikuwa akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
While he was saying that, at the end he
Kwa nini? Alipokuwa akisema hivyo, mwishoni akasema, anasema,
says, even if you have forsaken me, even if you have rejected me, even if I am feeling like this, but into thy hands I commit my spirit.
hata kama umeniacha, hata kama umenikataa, hata kama nafikiri nahisi hivi, lakini mikononi mwako ninaiweka roho yangu.
Listen to me.
Sasa nisikilize.
He tied up his trust into the Father's above.
Aliweza kuweka tumaini lake kwa baba yake.
Listen, listen.
Nisikilize, nisikilize.
It is not easy.
Haikuwa vyepesi, sio vyepesi,
Yeah, it is not easy, but you still trust God.
lakini unapomwamini Mungu,
When he commits the spirit into the hand of God,
alipokuwa akiweka roho yake katika mikono ya Mungu, katika maneno mengine, Yesu anasema haikuwa vyepesi, si vyepesi.
in another words, Jesus is saying, it is not easy. It is not easy. Jesus is saying, it is not easy, but I trust you, my Father.
Yesu anasema si vyepesi, lakini nakuamini wewe baba yangu.
Listen to me. The Bible says, he says, why have you forsaken me?
Anisikilize. Biblia inasema, anasema, kwa nini umeniacha?
Even if you have forsaken me, I commit my spirit.
Hata kama umeniacha, ninaweka roho yangu.
In another word,
Katika maneno mengine, unajua wakati mwingine
sometimes it is very hard to say amen.
ni vigumu sana kusema amina.
Amen means let it be so.
Unajua amina anasema na iwe hivyo.
Amen says let it be so.
Yaani amina inamaanisha iwe hivyo.
But Jesus says, let it be so.
Lakini Yesu anasema na iwe hivyo,
And I commit my spirit into thy hand.
na naiweka roho yangu mikononi mwako.
Jesus is saying, it is unbearable I cannot bear it, but I trust you.
Yesu anasema Haiwezi kuvumilika. Siwezi kuvumilia, lakini nakuamini.
It is painful, but I trust you.
Inauma sana, lakini nakuamini.
I can't handle it.
Ninaweka nakuja kwako.
I can't handle it.
Ninakuja kwako, siwezi kuvumilia.
But I can't handle it.
Siwezi kuvumilia.
But I trust you.
Kwamba nakuamini.
Everyone has left you, but I trust you.
Kila mmoja amekuacha, lakini nakuamini wewe.
This is painful, but I trust you.
Hii inauma sana, lakini nakuamini wewe.
Listen to me.
Na nisikilize.
That is what Jesus does.
Hichi ndicho Yesu alikuwa akifanya.
No, sometimes we feel painful.
Wakati mwingine tunahisi maumivu, tunahisi kukataliwa, tunapitia majaribu, lakini tunaendelea kumtumainia Mungu.
We feel rejected. We go through trials, but you can still trust God. Listen to me.
Anisikilize.
Despite what you're going through, you can still trust God.
Chochote unachokipitia unaweza kuendelea kumtumainia Mungu.
No matter what you're going through, you can still trust God.
Chochote unachokipitia unaweza kumtumainia Mungu.
Jesus said, even if it is happening like this, even if I am feeling like this, Lord, I choose you as my Father.
Yesu anasema hata kama inatokea hivyo, hata kama nahisi hivi, Bwana nakuchagua kama Mungu wangu.
Lord, I choose you as my God.
Nakuchagua kama Mungu wangu.
Lord, I've accepted you as my Lord.
Nakukubali wewe kama Bwana wangu.
I trust your plan because you are God.
Ninaamini damu yako kwa sababu wewe ni Mungu.
Listen to me as I conclude.
Nisikilize. Kama ninavyoenda kuhitimisha, nataka usikilize.
I want you to listen. I'm here to let you.
Niko hapa kukwambia.
I'm here to let you.
Niko hapa kukwambia.
Let not a bad day.
Hebu siku mbaya,
Let not a bad day
siku mbaya isiwahi
make you fail to trust God.
kukufanya wewe usimwamini Mungu.
Let not a single one day
Siku moja tu isikufanye kuacha kumwamini Mungu.
make you stop believing in God. Listen to me.
Nisikilize.
Let not a single day which is bad makes you look down on God.
Siku moja tu ambayo ni mbaya isikufanye usimwangalie Mungu.
I'm here to tell someone.
Niko hapa kumwambia mtu.
I'm here to tell someone.
Niko hapa kumwambia mtu.
You can still trust God and trust His promises.
Unaweza kuendelea kumtumaini Mungu na kuamini ahadi zake.
At times it is not easy to say amen when you're going through tough times.
Si vyepesi kwa kusema amina wakati ambapo unapitia nyakati ngumu.
Sometimes it's not easy.
Wakati mwingine si vyepesi.
It is not easy to say amen when you're going through tough times.
Si vyepesi kusema amina unapopitia nyakati ngumu.
It is not easy when you're going through a tough time.
Si vyepesi unapopitia nyakati ngumu.
It is not easy.
Sikiliza.
But I'm here to tell you, you can still say amen to the promises of God.
Lakini niko hapa kukwambia kwamba unaweza kuendelea kusema amina kwa ahadi za Mungu.
You can still say amen to the promises of God.
Unaweza kusema amina kwa ahadi za Mungu.
And God, you say, God, God, your character has not, the goodness of God, the goodness of God does not change on your bad day.
Na Mungu, unasema Mungu, Mungu, tabia yako, uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu hauwezi kubadilika katika siku zako mbaya.
On your bad day. The goodness of God does not change on your bad day.
Uzuri wa Mungu hauwezi kubadilika katika siku zako mbaya.
You might be confused and feel bad.
Unaweza kuwa umechanganywa na kujihisi vibaya, lakini Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you. I trust you, Lord, even if I can't see you.
Ninakuamini wewe Mungu, hata kama siwezi kukuona.
Is there someone who feels that way?
Je, kuna mtu ambaye anahisi hivyo?
Is there someone who says, I can still trust God?
Je, kuna mtu ambaye anasema ninaweza kuendelea kumtumainia Mungu, ninaweza kuendelea kumtumainia Mungu kwa sababu amefanya mambo makubwa maishani mwangu?
I can still say amen, Lord, because he has done great and mighty things. If it is your prayer, stand up as we close in prayer.
Je, kama ni ombi lako, simama kama tunapenda kuomba.
Stand up as we close in prayer.
Simama tunapenda kuomba.
Let us pray.
Tuombe.
Gracious and loving Father,
Mungu wetu utupendaye, kuna wakati tunahisi kukataliwa, tunahisi kuachwa.
there are times we feel rejected. We feel left. It is my prayer, the Lord, may this word, it draw us closer to you
Ni ombi langu kwamba Bwana, neno hili liweze kutuleta karibu na wewe
and revive our hope into you.
na tuweze kuleta matumaini yetu kwako.
Bless your children.
Wabariki watoto wako Mungu, na kama tumeenda kinyume na wewe tusamehe.
And Lord, in case we have gone astray, forgive us. And Lord, may you revive our spirits.
Bwana, tunaomba uweze kurudisha nafsi zetu.
I really don't know what someone is going through, but you are able to know what your daughter and your son is going through,
Kwa kweli sijui mtu anachokipitia, lakini wewe unaweza kufahamu kitu ambacho mtoto wako anaweza kupitia, wanachopitia katika masomo yao, wanachopitia katika nyumba zao, wanachopitia katika ndoa zao,
what they are going through in their studies, what they are going through in their homes, what they are going through in their marriages, what they are going through in their businesses, what they are going through with their health.
wanachopitia katika biashara zao, wanachopitia katika afya zao.
I know you are a God, a God who is never failed, and a God who is never defeated.
Ninajua wewe ni Mungu, Mungu ambaye hajawahi kushindwa, Mungu ambaye hajawahi kushindwa.
We invite you now to come and rescue us.
Tunakukaribisha sasa uweze kuja na kutuokoa.
We are trusting you, Lord.
Tunakuamini wewe Mungu.
Yes, it is painful, but we trust you.
Kweli inauma, lakini tunakuamini Utatuokoa.
You will Rescue us. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.